Sababu kubwa, baadhi yao wanatoka enda kufanya kazi kwenye taasisi zingine, kama vile anaenda kufanya daiwaka au vitu kama hivyo, unaona. Sasa hii inakuwa si sawa, kubaliki, sababu ndani ya masaa yale ambayo tunataka ufanye kazi, fanya kazi. Sasa ukiwa muda wako wa kazi umeisha, una kazi zako za ziada huko pembeni, hiyo ni kitu kingine. Sasa hiyo ni moja ya changamoto ambayo ipo. Lakini pia baadhi ya wakuu wa section, wakuu wa idara zile, kutokuwa na usimamizi madhubuti wa watu wao wanaowasimamia. Unapokuwa kiongozi, unapokuwa kiongozi kama unasimamia idara fulani, mathalan unasimamia idara ya macho, unasimamia idara ya meno, natolea tu mfano, na idara zingine, sio idara nyingi. Basi tunatarajia wewe kama kiongozi pale, wale waliokuwa chini yako kwenye timu yako ile, waongoze, wasimamie watu wao. Ndio hii inasababisha sasa mtu anaingia muda anaotaka, anatoka muda anaotaka, kitu ambacho hakikubaliki sana. Lakini pia kuna upotevu wa mapato katika baadhi ya idara. Na upotevu huu unatokana na nini? Unatokana na baadhi ya watumishi wasio waaminifu ambao sasa wanachukua wagonjwa kinyemela, wanawatibu kinyemela bila malipo halisi kuingia kwenye mfumo wa malipo ya hospitali. Sasa hii pia ni shida nyingine ambayo tumeiona kwamba si sawa. Yaani mgonjwa akija anapaswa apitie kwenye mifumo rasmi, ana bima ya afya, basi ili bima yake ile ya afya ndio itumike kulipa na hela ziingie kwenye mfuko na mapato ya serikali. Lakini kama mnakuwa na watu ambao wanatumia rasilimali za taasisi ya umma kwa maana ya hospitali kupenyeza wagonjwa wao bila kulipa malipo, sababu huduma zetu zile ni za malipo, wale ambao wanastahiki kulipa na wale ambao kwa namna moja au nyingine hawalipi, kunakuwa na sababu mahususi, taratibu zinafahamika. Lakini sasa huwezi wewe kama ni mtumishi una mgonjwa wako kule unampenyeza penyeza kinyemela nyemela, anapata huduma zote zinazostahiki, anapata vipimo kutoka kwenye kipimo, anaenda kumuona daktari, kutoka kumuona daktari anaenda kupata paka dawa, kote huko alipo. Na kila mahali kuna malipo yake, kuna consultation fees, kuna daktari, kuna malipo ya vipimo, kuna malipo ya kupata dawa. Sasa hili nalo limekuwa ni changamoto katika baadhi yao. Kwa hiyo tunasema tu kwamba tatizo hilo la kutokosa uadilifu na tatizo la utoro utoro huu ambao mtu anaingia anachomoka kwa visingizio tu, mtu anatengeneza mazingira ya uongo ya kuomba ruhusa, wakati mwingine idia ambazo hazina uhalisia. Mtumishi anaomba bwana, mimi naumwa, sitafika kazini, lakini ukifuatilia yupo mtaani, yupo mtaani. Sasa hili tunataka likome na likomeshwe. Taasisi ya umma na kwa watumishi wa umma wanatakiwa wafanye kazi kwa masaa yale ambayo mwajiri ameelekeza yatumike kufanya kazi. Usije wewe ukatumia masaa ya mwajiri kwa maslahi yako. Kitu hicho hakikubaliki. Hakikubaliki, na wito wetu kama serikali ni kutoa onyo kwa watu ambao wanafanya hivyo, na taratibu ziko wazi tu za kuchukua hatua za kinidhamu. Hatua za kinidhamu.